Yeah, welcome, welcome, welcome back again to DNTV, where I give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities, and also people. If you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion under the comment section below. Yeah, kusubscribe tu na unafinya yako kabel kako hapo hivyo. Mambo inakuwa sawa. So, our first story today is Rigathi Gachagua side chick ameweza kuexposiwa hapa mtandaoni. Why? She failed to pay 25 million Kenya shillings for an apartment in Kilimani. So guys, watu wanakuanga na side chick. Yaani msichana haezi tikia Gachagua kule pesa yake vizuri wakuwa na Dorcas. And so ndivyo kuko, let's check that ka video. Yeah, ndivyo muweze kuelewa.
God have mercy upon us.
Yeah, our second story is that the TikTokers group ambao walikuwa pale kwa kina Kaluma Boy. Tuliweza kuona hizo mavideo pale kwa kina Kaluma Boy. TikTokers wamesaidia sana, wamesaidia sana. Na wengine wao ni ma celebrities ambao wanajulikana hapa Kenya kama Kenyan Prince. Ambao watu wameweza kumcriticize sana ati oh ni wasim tu nini nini. But acha nikwambie, hiyo ni wivu watu wako nayo. Let me tell you the truth. Because wanaona ati ni kijana mdogo, wanaanza ati kusema ati oh ni huyo ati ni sim tu nini nini. No Kenyans.
Hi guys, natumaini mko poa, mi pia niko poa. Ndo nimeamkia hustle kama kawaida. Naenda kufunza watoto, mimi nakuanga mwalimu. Wengi wenyu hamjui, lakini mwalimu wa michezo. So kitu hata imenileta hapa ni kuwashukuru sana. Nyinyi ni watu wa maana. Unajua mimi nadhani mnanisikizanga wakati tunafanya michezo, wakati tunacheka, lakini nimekuja kujua pia wakati tuko serious pia mnanisikiza. So Mungu awabariki sana kwa hiyo. Mtu yeyote alijitokeza kusaidia Kaluma Boy, mtu yeyote. Hata kama uliwasaidia na maombi, hata kama ulisaidia mwingine kufika pale. Sawa? Mungu awabariki sana. Mofam, Mofam, Mungu akubariki sana. Pastor Ben wa JCA, Mungu akubariki sana. Na Sunday tuko huko. Muragi wa Modern Furniture Pacific, thank you so much. God bless you. Muendelee hivyo hivyo. Haya. Priscilla wa Imani, thank you so much. MC Chris, wewe my brother wewe. Kenyan Prince, thank you so much for showing up. Manze, Mungu akubariki sana. Mtu yeyote mwingine mwenye mnajua sijataja, wenye walijitolea kupeana hema yenye watu walikaa, yenye Baba Kaluma alikuwa amekaa kwa kivuli, familia yao ilikuwa imekaa vizuri kwa kivuli. Haya. Mtu mwingine ni mwenye alileta sound. Thank you so much. Watu wa pikipiki wa kutoka Murang'a, Embu, sijui wapi. Thank you so much guys. Mulikuja na mkasupport mahali muliweza. Young Blood Kamotho, thank you so much. Jeshi ya Allah, thank you so much. Yani kila mtu mubarikiwe sana. Kwa familia ya kina Kaluma Boy, thank you guys kwa kutupokelea na uzuri na upole na mkatuvumilia hivyo hivyo, mkavumilia kelele yetu. Manzi, Mungu awabariki sana na mzai atakuwa poa. So guys, nataka niwaombe, hii ni ya mwisho na Mungu usaidie. Siku nyingine tusikue tunaomba tu usaidizi. Nawaomba sasa. Nyinyi ndo niliona mmesema kwa comment after Kaluma Boy tunaenda kwa Mama Gift. Mama Gift hata no, nimejua hii story hata I think ni nini. Jana, ni jana ama ni leo asubuhi nimeona comment. Ndo nikapata pia Mama Gift alikuwa amenini. Ame inbox. Akaniambia pia tuko karibu sana Embu. So Mama Gift pia anahitaji usaidizi wetu. Ladies, kujeni hapa. Yeah, ladies for ladies, si ndio? Nataka tuingie kwa account ya Mama Gift, ameweka namba yake ya simu pale. Tuko pamoja. Before watu wapange siku, mimi nangoja tu mpange siku mseme, alafu mimi nitasema mahali tutapatana, si ndio? Before ifike hiyo siku, mwekeni hata kamia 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 before tujue venye tutafanya. Mtu yeyote angetaka pia kusaidia Mama Gift. Sawa? Mnaweza tokea, mpange siku, twende pia tumsupport. Familia moja, nataka tukue familia moja.
Alafu sasa tukimaliza hiyo, tupange road trip moja, hata kama ni ya kwenda Zambia. Twende Zambia, alafu turudi. Lakini before that, kwanza tusaidie Mama Gift. Hii ni ya mwisho. Mungu usituletee kitu ingine ngumu kama. Wacha tupatanange hata ingine ya furaha, si ndio? Tusaidie tu Mama Gift and then we are done. Si ndio? Tusaidiane tu, ni hiyo tu mimi nawaambia kwa leo, na Mungu aendelee kuwabariki. Na hiyo hiyo moyo mko nayo saa hii iendelee tu hivyo hivyo. Ya hiyo umoja, hiyo umoja naipenda sana. Sawa. So guys, Mungu awabariki sana. Nyinyi watu wa Nduthi wa Murang'a na wenye mlikuja mmeshikana wa Murang'a sijui na Embu na wapi. Nyinyi inafaa tutafutane na nyinyi kwanza tu. Ah, you guys mlifanya kitu kingine safi sana. Hakukuwa na vurugu yeyote. Kulikuwa kumetulia. Wewe ushaiona mahali watu wa Nduthi wako kumetulia wewe? Walikuwa wametulia, hawana mambo mingi. Ah, lakini haina noma. So wenye walikuwa wameleta sound huko kwa kina Kaluma Boy na mtu alipiga hiyo picha hiyo gari yao ya sound, walikuwa wameandika namba mahali for hire. Kama ulikuwa umepiga picha ni comment hiyo namba yao ya simu pia wapate mtu mwenye atawapea kazi. Wako na sound poa sana, alafu wanaimove tu na gari wanakuja nayo hadi mahali huko. Sawa? Wanaweza pata yeye. Alafu kama tutaenda kwa kina Mama Gift, mkuje nyinyi watu wa sound. Mkuje, sawa? Thank you so much. Mimi ni hayo tu. Sasa tutaendelea kucheka from now hadi tusaidie Mama Gift, si ndio? Thank you so much. Yeah, bye.